Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi alilazimika kuahirisha kwa ghafla kikao cha leo alasiri baada ya kizaazaa kuzuka na wabunge wa mirengo pinzani kurushiana cheche za maneno. Nipe nikupe ikiibuka baada ya wabunge wa mrengo wa Azimio kutilia shaka uwezo wake wa kuwa na haki baada ya madai ya hoja dhidi ya naibu rais William Ruto bungeni. Francis Gachuri anaarifu zaidi.
This is what we administer the standing order.
Tangu awali, kikao cha leo katika bunge la kitaifa kilitarajiwa kusheheni mihemko ya kisiasa. Mwakilishi wa kike kaunti ya Wajir Fatuma Gedi akifika bungeni na mkoba uliokuwa na stakabadhi alizotaja kama ushahidi tosha kuthibitisha madai yake kuwa naibu rais William Ruto ni mnyakuzi wa ardhi asiyefaa kuaminiwa na uongozi wa taifa.
If you look at standing order number 87, what we are about to do by tabling those documents is against our own rules.
The member made an allegation on the floor of the House. And when she was challenged, she said she was going to substantiate. That's what she's doing. Honorable Wanga, go back to your seat.
Utaratibu wa kuwasilisha stakabadhi alizokuwa nazo ukiibua majibizano kati ya Gedi na Spika Justin Muturi.
What you can say is this: because I said this, this, explain, then table this. You go to the other one, you table. Proceed that way.
I have not tabled, I have it here. What am I tabling? What am I tabling? I have to explain.
No, table them.
I have to explain.
Table them.
No, I must explain. Kenyans must know.
Table them.
I must explain. What am I tabling?
Table, then explain what it is that it.
Gedi akisisitiza kuwasilisha stakabadhi baada ya kila dai la unyakuzi wa ardhi alilomwelekezea Ruto. Kwanza, kipande cha ardhi ya shule ya msingi ya Lang'ata, kizaazaa kikianzia hapa.
Give me time, please. Msiniharakishe. Western Hotel extended extension of its parking lot and Lang'ata Primary playing field and the tear gassing of peoples by photos.
No, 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 no. You people, we never came for this. Let her table the documents.
Siku ya Jumanne, Gedi akidai Ruto alitumia mamlaka yake kumpokonya Adrian Muteshi kipande cha ardhi kaunti ya Uasin Gishu.
1 minute of silence, Mr. Speaker, in honor of Muteshi.
Honor members, don't. This is not, why you bring all this drama?
Mjadala ukichukua mkondo wa kisiasa huku wandani wa Ruto wakikabiliana na wabunge wanaoshabikia handsheki.
Honorable Babu Owino, I order you out of the chamber.
Sokomoko ikizuka pale mbunge wa Embakasi Kusini Babu Owino alipokaidi agizo la Spika Muturi kumtimua.
Out. Out.
Kizaazaa cha leo kikiibuka siku chache baada ya Spika Muturi kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Ruto, baadhi ya wabunge wakidai hawezi tena kuendesha vikao vya bunge kwa usawa.
But Mr. Speaker, this house must be impartial. This house must be conducted and you are the custodian of the standing orders, Mr. Speaker.
The speaker who is before you is unwilling to resign. Take it now. Yes, you can take the bank. Please look at the provisions of Article 106 of the Constitution. Yes.
Muturi akilazimika kuahirisha kikao cha leo kwa ghafla ili kutuliza hali. Wabunge watarejea bungeni tarehe 10 mwezi ujao. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.